Kaka kulikoni, mbona majasho?
Kaka, na taarifa za muhimu sana yani.
Taarifa gani tena?
Nimemshuhudia mke wa Kinecha kwa macho yangu mawili ana mimba.
Ana mimba?
Usichokelewe wewe nini? Na ndio maana kipindi kile bi mkubwa anamkabidhi uchawi alikataa kwa sababu mke wake ana mimba tena kubwa tu. Nimemshuhudia kwa macho yangu mawili yani. Sasa hapo ndo nipo speed hapa nataka nimwaishie bi mkubwa taarifa hizi.
Sasa sikiliza mwenyewe na kwenda sokoni. Wewe hizi taarifa hakikisha unamfikishia bi mkubwa.
Wewe usiwaze, yani mimi taarifa lazima nifikishe kwa bi mkubwa. Kwa nini amfiche?
Sawa.
Kwa nini amfiche? Kwa sababu hebu kaka, hebu wahi kwanza.
Ngoja basi mimi niende sokoni. Tutakutana kakaangu. Poa.
We huoni watoto wa wenzio? Yaani huoni wivu hata kidogo? Mimi nikiwa nimekuwa nikitamani sana kuitwa mama kama wanawake wengine, lakini sijapata. Mimi naona twende ukaambia wazazi watupe baraka tuweze kupata watoto. Mume wangu, nakuomba, nakuomba sana mume wangu.
Mke wangu, kazi ya Mungu haina makosa. Na nakumbuka mimba ya pili ulivyoibeba, uliniambia niende kwa wazazi nikatoe baraka, ila sikwenda. Samahani kwa hilo mke wangu, ila naumia napokuona wewe unateseka juu ya mimba ya kwanza, ya pili na ya tatu, mateso ambayo umepitia mke wangu. Naumia nikipita kwa marafiki zangu wakiwa na familia zao, wamekaa wanastareheka na familia zao, na mimi najitahidi kupa mimba mke wangu, na lengo na mimi niwe na familia, niheshimike mtaani. Naumia sana mke wangu juu ya yote unayopitia, na mimi nikiwa kama wa kiume naumia mimi na mimi naumia nikiwa kama mtoto wa kiume kwa magumu ambayo napitia kwa upande wangu. Ila sawa, nitaenda kwa mama kumueleza juu yote haya yaliyotokea, kutokea mimba ya kwanza, ya pili na ya tatu, kuto kumwambia kama una mimba. Anisamee kwa yote aliyopitia. Nakumbuka mimba ya kwanza, mimba ya pili, mimba ya tatu, sijamwambia mama kwa kweli, ila nakuahidi leo nitaenda kwa mama kumueleza juu ya yote aliyotokea, na nikombe msamaha kuto kumwambia kuwa mke wangu alikuwa na mimba na zimetoka. Na kuahidi mke wangu, leo hii nitaenda kwa mama kumueleza juu ya yote aliyotokea, na sisi tupate baraka, tupate watoto, tuwe na familia mzuri, na mimi enjoy. Ona nyumba kubwa, siwezi kuiacha bila kuwa na mtoto. Mke wangu, nitafanya juu chini niende kwa mama. Sio, umenielewa mke wangu?
Sawa mume wangu.
Nakupenda sana mke wangu,
Nakupenda pia mume wangu.
naahidi sitokuacha.
Siwezi kukuacha pia mume wangu.
Mchawi karuka, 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 mchawi karuka.
Sawa, nimewaelewa wakuu. Sintawaangusha kwa hili, nitalifanyia kazi.
Mke wangu.
Nikutakie heri kwa haya yote ambayo yametokea. Ila mshukuru sana Mungu, yupo salama na wewe upo salama. Natumaini kabisa na mtoto pia yupo salama. Wacha mimi niende.
Sawa, mimi nashukuru jirani kwa msaada wako mkubwa sana ambao umeutoa.
Ndugu yangu, upande wa kunishukuru mimi ni haki yako kunishukuru kwa sababu nimekusaidia. Ila tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala mimi kunipitisha hapa. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye alofanya haya yote. Bila Allah Subhanahu wa Ta'ala haya yasingetokea. Yeye ndo Mungu wa kwanza, yeye ndo Mungu wa mwisho. Na yeye ndo anapaswa kuabudiwa, si kiumbe chochote ambacho kinataka kuabudiwa. Lakini Mwenyezi Mungu anayepaswa kuabudiwa. Na tumeletwa duniani ili kuijaza dunia na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usichoke kuomba, usichoke kusali, usichoke kuswali. Ila mimi natumaini kabisa mama na mtoto wote wazima. Ila tu cha kukushauri ndugu yangu kabla sijaondoka. Japokuwa hali yake imetulia, lakini usisite kumpeleka hospitali. Kwa sababu kule kuna teknolojia nyingi za kisayansi. Wanaweza kaangalia labda kiumbe labda hapa kimegeuka ndio kinataka kutoka, kwa watajua hao nini wakushauri au dawa gani wakupe ili maumivu yasiyo yanatokea mara kwa mara.
Kabisa.
Shukrani ndugu yangu, acha mimi niende kwenye majukumu yangu ya kila siku.
Na mimi nashukuru msaada mkubwa sana ambao umeutoa, kwa sababu hii hali ingekuwa peke yangu mimi nisingeiweza kwa kweli. Jambo kubwa sana ambalo limetokea hapa. Mimi nashukuru kwa msaada wako, japokuwa msaada ni mdogo, ila kwangu ni msaada mkubwa sana.
Tuseme inshallah.
Mungu atakulipa kwa msaada wako.
Amina.
Amin.
Wacha mimi niende kwenye wajibu wangu wa kila siku ndugu yangu.
Amina.
Usisahau kumpeleka hospitali.
Haya, hamna shida.